Somo la leo Jumatatu tarehe 18 Agasti 2028 2025, neno linasema ndani yake unaishi. Ndani ya Kristo unaishi. Andiko la ufunguzi ni Injili ya Yohana tena sura ya 3 mstari wa 14, neno linasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Mtoto Mungu anasema, Biblia inatuambia katika Hesabu 21, kitabu cha Hesabu sura 21, jinsi wana wa Israeli walivyoumwa na nyoka mwenye sumu kali na wengi wao wakafa kutokana na uasi wao wa kutokuamini kwao. Tumetoka kuongea hapa neno kidogo kuhusiana na kuamini neno la Mungu, kulitendea kazi bila kusitasita. Na tunaona hapa matokeo au athari za kutokuliamini neno la Mungu, kutokuamini maagizo ya Mungu na maelekezo ya Mungu ambayo yaliwakumba wana wa Israeli wakiwa jangwani. Mtoto Mungu anasema kwa sababu hiyo walimjia Musa na kumsihi aombe kwa Bwana awaondolee nyoka hao. Walikengeuka wale watu, waliasi pale jangwani, na kama matokeo yale zikachomoka nyoka katika ile jangwa, mtumishi, zikawadunga. Walianguka watu wengi sana, wengi mno. Ikawa ni taharuki, ikawa ni issue, watu walikufa wengi kabisa. Ikabidi wamkimbilie Musa, wamwambie Musa, tafadhali tuombee kwa Mungu aturehemu na atuondolee nyoka. Na mtoto wa Mungu anasema Musa aliwaombea watu na Mungu akamwagiza atengeneze nyoka wa shaba na kumweka juu ya mti. Na alimwambia Musa kwamba mtu yoyote atakayeumwa na nyoka angeweza kumtazama yule nyoka wa shaba ili aponywe. Musa alitii amri ya Mungu akatengeneza nyoka wa shaba na kumuinua juu ya mti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama yule nyoka wa shaba aliishi. Walichopaswa kufanya ni kutazama na wakaishi. Ai. Masika la barabara bozira. Ay. Yaani mausia ya Bwana, maelekezo ya Bwana ni rahisi sana. Hebu fikiria hawa jamaa wamedungwa na nyoka. Na hali imeshakuwa mbaya, watu kadhaa wamekufa, wakati wengine wanaugulia na ile sumu inaendelea kupanda kwenye mwili. Wanamlilia Musa afanye kitu au muombe Bwana, Bwana warehemu. Ungetegemea labda Bwana afanye wale nyoka wapotee tu pap. Mawazo ya haraka haraka. Lakini Bwana akafanya tofauti. Akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba. Imagine itachukua muda gani kutengeneza. Wakati anatengeneza watu huko wanadungwa. Akamaliza akaambiwa mweke juu ya mti. Alafu yote atakayetazama yule nyoka akiwa amedungwa na wale manyoka nyoka ambao walikuwa wanashambulia watu katika ile kambi, basi atapona. Instruction rahisi sana. Tazama unapona. Masika la barabozida barabai. Hey. Na mtoto wa Mungu anasema katika Injili ya Yohana 3:14, Yesu akalinganisha yule nyoka wa shaba ambaye Musa alimnyanyua nyikani na kusulubiwa kwake mwenyewe, kama vile Waisraeli walivyoponywa baada ya kuumwa na nyoka mwenye sumu kali kwa kumtazama nyoka wa shaba. Alionyesha kwamba alipaswa kuinuliwa juu ya msalaba ili wote waliomwamini wapate uzima wa milele. Hey. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kivuli tu, mtumishi, cha uhalisi wa maisha ambayo mimi na wewe tulikuwa tunapitia na ulimwengu wote. Tulikuwa tumeumwa na yule nyoka. Ay, masika la bara, yule adui mtumishi, yule shetani. Kuanzia siku nyingi tupo katika dhambi, katika uovu, katika mateso. Na baada ya Bwana kuinuliwa pale msalabani, yoyote atakayemtazama Kristo, masiprakata la parabosika, kama ambavyo alitazama yule nyoka kule jangwani aliyekuwa ameinuliwa na Musa katika nguzo wakapona. Basi na sasa hivi yote anayemwangalia Kristo pale msalabani, ai, anapokea uzima wa milele mtumishi. Palembra katela fraktela barabosa, anauishwa kutoka katika mauti, anaingia katika uzima. Na unaweza kusoma hiyo katika Injili ya Yohana 3:14, ile New King James Version inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa. Aya, Kwa Bwana akaihukumu ile dhambi katika mwili wake mtumishi. Bale prakara bolobos prekatente vejalama. Na mtoto wa Mungu anasema mtunzi wa zamani wa nyimbo William A. Oden aliandika ukweli katika wimbo Tazama Unaishi.
Kwamba unaweza kumtazama Kristo. Kuna wimbo wa zamani huu, ukimtazama Kristo unaishi, mtumishi. Palarabasiribokura. Haijalishi shida yako ilikuwa namna gani, haijalishi changamoto uliokuwa nayo katika mwili, ukimtazama yeye unaishi, maana yeye ni uzima wa milele, mtumishi. Palarabasikilibarabarabosa. Mtazame Yesu msalabani akichukua nafasi yako, akiondoa huzuni, maumivu, kukata tamaa kwako, magonjwa na kushindwa kwako. Mtazame pale msalabani. Lakini zaidi ya msalaba, ona kwamba anaishi leo, yu hai. Sio tu kwamba yuko msalabani, mtumishi. Alishakwenda msalabani akashuka. Akapelekwa kaburini, mtumishi. Akazikwa siku tatu, akafufuka. Akapaa kwenda mbinguni, mtumishi. Yu hai. Na kwa sababu anaishi, wewe unaishi ndani yake na una uzima wa milele ambao ni asili na tabia ya asili ya Mungu. Ai. Kwa leo hii wewe ambaye muamini Yesu Kristo sio una ahadi ya kuponywa, hapana. Tayari wewe una uzima wa milele. Ai, ai, una ile asili ya Mungu iko ndani yako. Asili ya uungu, tabia za kiungu ziko ndani yako, mtumishi. Lemba raba la borobosida. Na Mtume Yohana kwa Roho alimzungumzia Bwana Yesu akisema katika waraka kwanza Yohana sura ya kwanza sura ya pili, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twaushuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Huo ni waraka kwanza Yohana sura ya kwanza sura ya pili. Kwa Yohana alielezea uzima wa milele ambao waliushika, walikuwa nao, wakauona kwa macho, wakaushika kwa mikono, na sasa hivi wanahubiri kwa watu wote kuuamini. Hai, na uzima huo wa milele ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka Bwana alisema mimi ni uzima, mimi ni njia, kweli na uzima. Uzima aliozungumza pale ni uzima wa milele. Rabasi kalaborobozi. Ukitaka kujua uzima wa milele ni nani, mwangalie Yesu Kristo. Hiyo ndio uzima wa milele. Maripa la mandarabazira. Na mtoto wa Mungu anasema si ajabu Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura 17 mstari wa 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndani ya Kristo tunaishi, mtumishi. Ndani ya Kristo tunaenenda. Ndani yake tuna uzima wetu. Masakalaborobozi. Kusoma waraka kwanza Yohana 5:11-12 inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, na asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Ai malarakitila bara bala bosa kila bala bala basa. Kwa kama una mwana wa Mungu, mtumishi, asubuhi ya leo, aya, unao uzima wa Mungu, uzima wa milele usiochoka, usiofubaa, aya, usioharibika, usiochuja, pala raboso kodoba. Uzima huu ambao huwezi kutingwa na kushikwa na magonjwa, mtumishi. Pirabala borobazira. Uzima huu ambao hauugui, haufi. Ai, pala rakosokotodobosa. Swali ni kwamba umeutafakari namna gani uzima? Umeuishi katika urefu na upana na urefu wake kiasi gani? Umeuruhusu udhihirike ndani yako kwa ubora kiasi gani? Leketele barabosa. Ile andiko nilokusomea waraka kwanza Yohana 5:11-12 nasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa, sio atatupa, alitupa uzima wa milele. Ni jambo ambalo limeshatokea tayari ulipomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, siku ile ile, saa ile ile, dakika ile ile, sekunde ile ile, ulipokea uzima mpya. Masopra katalabazero. Ni uzima wa Mungu, mtumishi. Ai. Tafsiri nyingine inasema ni God kind of life, eternal life. Yaani uzima ule ule ambao Baba anao sasa hivi. Mungu Baba anao sasa hivi. Uzima huo huo ndio uzima huo ambao wewe na mimi ambaye tumemwamini Kristo tumeupokea. Ah. Ai, malibraga la barabasila. Ndio maana Bwana haoni aibu wala haoni vibaya kutuita sisi kwamba ni wanawe. Sababu ametupa aina yake ya uzima, ametuleta katika daraja lake. Sa shakitila mara Musa. Ai. It's a superior kind of life. Yaani ni maisha ya hali ya juu sana mno kupita maelezo. Imagine uzima ule ule ambao Mungu anao leo hii, saa hii, wakati huu. Ndio aina hiyo ya uzima ambao wewe unao, mimi ninao, ambao tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ah. Haya, balaraka la borubusa.
Ukitafakari ili mtumishi, inabadilisha kila kitu kuhusiana na wewe. Inakufanya uelewe kwamba Ukristo sio dini. Zeta lapre kasi pala ratika papa. Ni uzima wa Mungu uliodhihirika ndani ya mwanadamu mtumishi. Malengre entela frakasi. Yaani ndio maana mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, sababu Mungu mwenyewe anakaa ndani ya mwili wako. Imagine, hebu fikiri aina ya ubora na ushindi ambao unapaswa kuwa nao kila siku, kama matokeo ya kweli hii kuwa uhalisi wako. Aya, ya, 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 ya. Pala rakasi piti di bajalamanda. Rasutuli baba baba baba. Imeandika mistari hii mtumishi asubuhi ya leo. Ai. Grakisi prakatiki la barabanda rahita la baraba. Yaani unajua huwezi kusoma kitu cha namna hii roho yako ikatulia tu. No, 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 no. Yaani lazima usikie ile nguvu ya Bwana inabubujika ndani yako. Shipraka lene prakiti lima radela sira barabaya. Hebu andika mistari hii ukasome mtumishi. Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 mpaka wa 9. Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 mpaka wa 9. Andiko la pili, Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22. Na andiko la tatu, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 13. Masaka palabozira. Hesabu 21 mstari wa 8 mpaka wa 9, andiko la kwanza. Andiko la pili, Isaya 45 mstari wa 22. Na andiko la tatu ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 13. Nitasoma hiyo waraka wa kwanza Yohana tena mstari wa 11 mpaka 13. Nataka mpaka ule mstari wa 13 upate vizuri. Anasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mlioliamini jina la mwana wa Mungu. Ai, maradiga la borobosuko pira bala bala basira. Asubuhi ya leo elewa hichi kitu mtumishi. Wewe sasa hivi kama muamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unao uzima huu, uzima wa milele uko ndani yako sasa. Ni uhalisi wako leo. Ai. Bali rakadabozuru barabasira. Na kwa sababu hiyo magonjwa hayapaswi kuwa na nafasi ndani yako mtumishi. Melengre ntefale rase katela parakosa. Jikadabadabazira. Unabidi uyakatae, useme magonjwa out katika jina la Yesu. Uambie toka ndani yangu katika jina la Yesu. Hauna nafasi. Kwa sababu gani? Una uzima wa milele, uzima wa Mungu. Fanya sala pamoja na mimi asubuhi ya leo. Sema, mpendwa Baba, ninakushukuru kwa kuwa ndani ya Kristo ninaishi, ninakwenda na nina uhai wangu. Ninakaza macho yangu kwa Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu. Ninatembea katika uhalisi wa kazi yake iliyokamilika. Ayayayaya. Nikishinda magonjwa, hali za kushindwa, nikishinda kifo. Nina uzima wa milele. Ninatembea kwa nguvu na ushindi leo katika jina la Yesu, amina. Pra siki palabadabos. Huo ndo uhalisi wako mtumishi. Melaprana lenano sinama. Unaishi ndani ya Kristo, unaenenda ndani ya Kristo, una uzima wako ndani yake. Magonjwa hayana nafasi ndani yako. Kifo hakina nafasi ndani yako mtumishi. Palara muta labozira. Umepita kutoka mautini umeingia uzimani. Balarabu sukulu maramanda. Krisi feneneje. Na wewe unatusikiliza asubuhi ya leo, inawezekana hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Mambo haya hayawezi kuwa halisi kwako mpaka uamini kwa moyo wako na ukiri kwa kinywa chako ubwana wa Yesu Kristo. Na nakupa fursa hii asubuhi. Fanya sala hii ya wokovu na mimi asubuhi ya leo. Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini yu hai leo hii. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa Kuiokoa nafsi yangu, sasa mimi ni mwana wa Mungu. Kwa kufanya sala hii, mtumishi, elewa kwamba wewe ni kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Na maombi haya ni mahususi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema asante kwa wale wote ambao asubuhi ya leo wameamini kwa mioyo yao na kukiri kwa vinywa vyao kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wabariki kwa neno lako na wabariki kwa Roho wako. Yule adui hana madai yoyote dhidi ya maisha yao. Wanatembea katika upya wa uzima, wanatembea katika ubora na ushindi na utukufu, katika jina la Yesu, amina. Ai malaraka sikili barabundurubusa. Asubuhi ya leo unaweza kuwasiliana na sisi katika namba zifuatazo: 0736000999. Oh, tapenda kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo. Mangre de kala pareka sopra de kajele parama. Aya ya ya. Unaweza kutuma message yako pale au ukapiga simu na utasikia baraka nzuri kusikia sauti yako na kile ambacho Bwana anafanya kwako. Na kuna ushuhuda hapa ningependa kusoma wa mmoja wa wasikilizaji wetu kutoka pale Mlandizi. Anasema, Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, naitwa Margaret, nipo Mlandizi. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa uaminifu wake kupitia huduma yenu njema mnayoifanya. Kuna siku nilituma SMS kwamba niombewe, nilikuwa na changamoto ya PID, kwa mama, kwa wadada wanafahamu maana PID, na amehangaika sana hospitali kwa muda mrefu anasema, na akawa ameambiwa kwamba hataweza na madaktari wamemwambia hataweza kupata mimba kwa sababu ya changamoto ambayo alikuwa ameipata na namna ambavyo ilikuwa imeshamwathiri tayari. Na pale karakasi kalabo anasema, lakini mliniombea na Mungu amenifungua na sasa ni mjamzito. Ai sikalabada silabala. Bali garabala bazidi baraba. Nguvu ya Bwana inafanya kazi mtumishi, katika namna pekee ya tofauti ya ubora na ya ushindi sana. Kwa hiyo kama ambavyo Bwana alimtendea dada Margaret, anza kutendea na wewe popote pale ulipo asubuhi ya leo. Oh, haleluya. Tuende kwenye simu ya kwanza.
Hello.
Halo, habari za asubuhi, karibu sana.
Nzuri, Mungu akubariki kwa neno la uzima, nimepokea.
Amina.
Mungu akutie nguvu na mafundisho yako hayo milele.
Amina.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina madam, nashukuru sana, nashukuru sana.
Amina baba, barikiwe baadaye.
Thank you, thank you. Asante sana.
Thank you too.
Amina. Wow, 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 wow. Ah. Huyu ni binti Sayuni. Oh, madam huyo, asante sana madam. Wow, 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 wow. Kwa hiyo Bwana anafanya kazi kubwa ya ushindi na utukufu mtumishi. Pala mangre de kalabozera. Ukiliamini jina lake, ukiamini neno lake, atakutendea kipekee sana. Haleluya. Karibu sana.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi natoka Mpiji Magoe.
Ndio, ndio, karibu mheshimiwa.
Mimi naitwa Emmanuel, nimeparalyze.
Oh, paralyzed.
So, nimeparalyze na muda mrefu, hata kutembea sitembei vizuri.
Ndio.
Nimeokoka, lakini nimeokoka.
Aha, okay.
Naomba maombi yenu niweze kutembea vizuri.
Amina. Jina unaitwa nani? Umesema Emmanuel, eh?
Emmanuel.
Sawa. Nitawasiliana na wewe baada ya hapa na nakuhakikishia haya, there will be something, kuna kitu tofauti sana kitatokea kwako.
Ndio.
Nakuhakikishia kabisa.
Naam.
Yes, neno la Bwana ni halisi, ni dhahiri na linaweza kukuinua hata kitanda kabisa ukawa mzima, mwenye afya na mwenye nguvu tele.
Amina, amina.
Amina. Nitarekodi namba yako, nitawasiliana na wewe baada ya hapa.
Amina, ubarikiwe sana mtumishi.
Amina. Thank you sir. Asante sana.
Amina.
Amina. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana.
Amina mtumishi.
Ndio, unapiga simu kutoka wapi madam?
Naitwa Angel niko Bagamoyo.
Angel kwa Bagamoyo. Karibu sana.
Yaani nimebarikiwa sana na mafundisho yako mtumishi.
Oh, amina sana dada Angel, tunamshukuru Mungu. Asante sana.
Bwana Yesu akutunze sana.
Amina, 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 amina.
Amina.
Asante sana. Wow. Balarika sokolo barabasira. Masikre kalokoroba. Wow, unaweza ukatumia message katika namba zifuatazo 0736 000 999.
Kumbuka kwa wale ambao labda ulichelewa kufungua redio, tuna program siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 4. Itakuwa program nzuri sana. Karibu. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo?
Amina, nzuri kabisa.
Ongeza sauti kidogo mtumishi kama utaweza.
Amina, amina mtumishi. Naitwa Mwalimu Crispin Katabaro, niko huko Mpigi Magoe.
Ndio. Mwalimu nani? Samahani, sijashika jina vizuri.
Mwalimu Crispin Katabaro.
Crispin. Sawa sawa. Okay, sawa. Karibu sana.
Kuna huyo mpendwa nasikia anaitwa Emmanuel ameparalyze.
Ndio.
Natamani nikutane naye pia mimi pia niende kufanya maombi, nikapata na huduma ya maombi pia.
Amina, amina, amina. Nitakuunganisha naye baada ya hapa tu. Nikishaongea naye nitakupigia pia.
Amin. Amina. Hapo pili, haya masomo tunayofundishwa tusisapoti tu kwamba unafundisha vizuri pia.
Naam. Rudia tena mwalimu, sijakusikia vizuri. Halo? Oh, simu imekatika. Okay. Karibu.
Hello.
Ndio, ndio.
Asante, naitwa Mary kutoka Chanika.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo?
Salama za uzima baba.
Salama. Na unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mary kutoka Chanika.
Mary kutoka Chanika. Kaa mbali na redio kidogo Mary. Au punguza sauti ya redio.
Nipo na watoto wangu hapa wanakusikiliza.
Oh, amina, amina, amina.
Amina, naomba uniombee pia kizunguzungu kinanisumbua.
Kizunguzungu inakusumbua. Okay, okay. Sawa, nitafanya hiyo sababu muda wangu umeisha. Nitafanya hivyo baada ya kipindi, nitakupigia. Usikae mbali na simu, maliza tu kipindi nakupigia.
Amina.
Amina, amina, amina. Oh, asante sana. Wow. Muda umeisha. Oh. Pastor Patrick. Mchungaji Patrick. Hello. Oh.
Oh.
Ndio mtumishi. Amina, Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana.
Mungu ni mwema.
Ndio.
Tuko pamoja baba.
Oh, thank you sir. Nashukuru sana.
Amina, barikiwe.
Amina, asante sana. Wow, wow, wow. Okay, muda umeisha. Pole sana kwa wale ambao wataweza kupokea simu zenu kwa sababu muda wetu umekwisha. Lakini kipindi hichi kipo tena kesho kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 12. Utakuwa na nafasi nzuri sana ya kujifunza. Na kwa wale ambao unahitaji kuwasiliana na sisi, hiyo namba tumeitaja, tutaweza kuongea pia baada ya kipindi. Na pia tunakusii ukiweza kuchangia kipindi hichi kiendelee kuwepo hewani, fanya hivyo kupitia lipa namba ya Vodacom 50 16 56 53. Mungu akubariki sana, siku yako iwe njema, iwe ushindi, iwe ubora na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.